Unaionaje biashara ya msanii wa Nandy Yammy kwenye career yake kwa ujumla, unavyomuona kwamba mwenendo wake ukoje?
Yani.
Maana unajua kuna maneno mengi, nikuulize kwa watu wawili, Yammy na D Voice.
Mm. Mm.
Maneno yamekuwa mengi mtandao, wengine wanasema oh, hapa Nandy anapoteza tu hela, mara sijui D Voice Diamond naye anapoteza hela.
Mm. Mm.
Yaani hawana ile biashara ya muziki kwamba bana ushawishi kwa maana hiyo.
Mm.
Nadhani utakuwa umenielewa nini namaanisha.
Yeah, nimekuelewa swali lako vizuri na ni swali ambalo si la kwako wewe. Watu wengi huwaga wanaongea hiko kitu. Sijafahamu kwa upande wa Yammy, nitayaongelea yale ambayo ninayaona pia kwa upande wake yeye mitandaoni. Yammy ni mtoto wa kike. Sisi wa Tanzania tushazoea msanii akija aje na madrama, yaani washatushibisha hivyo, waje na madrama waongelewe. Leo Yammy tusikie katoka na huyu, Yammy yupo na huyu, Yammy kavuruga huko, Yammy kapasuliwa kichwa, Yammy yani heka heka mtindo mmoja. Ndio yule msanii ambaye sisi tunaenda kuview nyimbo zake na tutamfuatilia kwa muda ule, yani tushazoea heka heka. Lakini msanii akija kinyonde nyonde, kimya kimya, basi sisi Watanzania hatutaki, na ndio maana tunasema msanii huyu afanyi vizuri vile kama wenzake wanavyofanya. Umenielewa? Yammy ni msanii mzuri, anaimba vizuri, ana muonekano mzuri kabisa, yani tunajivunia hilo Watanzania. Labda upole wake na vile alivyo, sisi Watanzania tushazoea heka heka, vurumai, vurugu, na ndo watu ambao wana trend ndo tunawafuatilia. Umenielewa? Kwa upande wa Nandy kumpromoti Yammy si sana, hilo liko wazi, tunaona tofauti na wengine wanavyofanya, si sana. Yani Nandy ajitoi kwa msanii wake.
Ajitoa kampa na gari.
Kumpa gari ni haki yake kupewa gari, kwa sababu sasa hivi Yammy ndo anakuja. Niseme Yammy anakuja kutoka baada ya kufanya kazi na Barnaba. Umeelewa vizuri eh? Ile imemsukuma, na ndani ya Barnaba kulikuwa kuna drama Barnaba ambayo ametengeneza yeye na mke wake kwamba wameachana kwa sababu ya Yammy. Ndio Watanzania wale tukakimbilia huko. Baada ya hapo tunaona remix imetoka, yuko na Mbosso. Mbosso watu tukahamia huko, Mbosso anatembea na Yammy. Kwa zile heka heka zinasababisha tuende tukaangalie na nyimbo zao, tushazoea hivyo. Umenielewa kile point yangu eh? D Voice yuko WCB. WCB ni sisi ni watu wa heka heka muda wote, watu wa vurumai vurumai. Anaimba vizuri, ana muonekano mzuri, mdogo bado, lakini hana zile purukushani purukushani ambazo sisi tumezizoea mpaka sasa hivi. Watu wanaanza kumfuatilia, alhamdulillah, anapata show. Umeelewa vizuri, toka ametoka sasa hivi show anazipata nyingi, bumper to bumper. Umeona yupo chini ya management yake. Na hivyo sasa hivi ana date na Lulu Diva, kwa hiyo tutaendelea kumfuatilia kwa sababu kashaingia kwenye mahusiano, tutamfuatilia tu.
Sasa mbona Lulu amekataa ile?
Lulu anakataa kwa sababu havijifichagi. D Voice anaishi kwa Lulu Diva, pika pakua, umenielewa vizuri. Kwa hiyo yani vipogo tu hivyo, anaficha nini? Mahusiano kama ushaamua kujilipua, we vaa tu, vaa lubega, ingia mzigoni. Kwa hiyo tutamfuatilia.
Alitoa mwanasheria shughuli zako.
Mwana sheria nini? Lulu Diva anatembea na D Voice, kwani uongo? Haya, niletee mwana sheria.
Juma, Diamond ni msanii mkubwa.
Mm.
Tunajua ni bosi wako, tunajua. Najua utampa maua yake.
Mm.
Nakuuliza kama mdau wa muziki.
Okay.
Unahisi Watanzania wanampa heshima ambayo pia anastahili Diamond kwa yale makubwa ambayo anayafanya sasa hivi? Tumeona unajua kucheza challenge kwa msanii kama Chris Brown sio swala dogo, hatujapata nafasi ya kuzungumza na wewe.
Mm. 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 Mm.
Unahisi ni wabongo wanampa heshima ambayo pia Diamond anatakiwa anastahili kupata, lakini pia same time ameenda kufanya hii show juzi.
Mm.
Wabongo kuna baadhi wamemwattack, watu wameshoot.
Mm. Mm.
Unajua kuna zile shot zile za pembeni watu wanaonekana wadogo.
Mm. Mm.
Kuna shot nyingine imeonekana amepigwa, watu wameonekana.
Watu wengine
Unahisi Diamond wanampa heshima ambayo pia anastahili, na kuna watu wengine wanachukia mafanikio ya Diamond?
hakuna. Mimi nina 100%, ninatembea, ninakaa kwenye vijiwe, sio mtu wa kujifungia ndani. Hakuna mtu ambaye anamchukia Diamond, wallahi lazima, hakuna, hakuna. Ila tumejitengenezea mfumo mmoja hivi, bila Diamond nikitaka jambo langu liende lazima nimzungumzie Diamond. Umenielewa vizuri? Yaani unaweza kawa story haina kichwa wala miguu, lazima pale jina la Diamond iwepo. Unaweza kuniambia kesho na kesho kutwa mtakuja kusema Yammy, tumesikia fununu unatembea na Diamond, kwa sababu tumekosa swali la kumuuliza Yammy. Ili jambo liende, ili litrend, lazima tumweke Diamond na Yammy, wakati hata mkono hawajawahi kupeana. Umenielewa vizuri? So kwa kila mtu ambaye anakuja anamzungumzia Diamond, sio kwamba haoni kile Diamond anachokifanya, Anaona na ukubwa bendera anavyoipeperusha ya Tanzania. Diamond kwa kwenda kuperform kule mataifa mengi yamemuona, umenielewa vizuri. Wasiomfahamu wanamfahamu, wasiofahamu Tanzania kama kuna msanii anatokea anaitwa Diamond hakuna, umenielewa vizuri. Kwa hiyo bendera yetu imesimama katika mlingoti ulio sahihi kabisa. So kwa wale ambao wanamwattack Diamond, sio kwamba wampendi. Mimi leo nakuita Roja, nakuita Imelda, nakuita Salehe, ni muattack Diamond, najua jambo langu, dhamira yangu itatimia, Watanzania watanifuatilia, watanitusi, wataniongelea vibaya, umeelewa vizuri, lakini jambo langu ile key naipata. Hakuna umeona kama Mwijaku anampenda sana Diamond. Sana. Yaani mfano hai, mimi nakupa mfano hai kwa Diamond, kwa Mwijaku sana. Sasa yule utasema anamchukia Diamond. Yule amchukii, yule anataka kwa sababu kiki yake ipo kwa Diamond. Leo hii akimsifia Diamond, Mwijaku kapotea bro. Yaani hatozungumziwa na mtu yoyote. Kwa hiyo lazima awe tofauti. Umeona, ili mambo yake yaende.
Sasa kwa nini wasanii wasimpe maua yake? Unajua Diamond jana hiyo juzi ya challenge ya kucheza na Chris Brown alikuwa jambo dogo. Wasanii wachache sana wamepost. Tumeona Jux kaposti, tuliona Billnass, yaani watu ambao pia wana cycle yake, lakini hao wengine labda watu kama kina Nay wa Mitego hatujaona hata wakimpongeza. Umeona? Hatujaona Alikiba akiposti kumpongeza Harmonize. Kwa nini sasa? Kwa sababu unasema hakuna mtu anayemchukia, kwa nini wasimpongeze?
No, kupongeza, kupostiwa sio kama ndio watu wanakukubali. Lakini angalia kile unachokifanya wao wanaweza kukifanya. Umenielewa vizuri? Kila mtu ana uhuru wa kufanya. Kwani wao wanashindwa kufanya kile anachokifanya Diamond ama kujitoa kama anavyojitoa Diamond kwa ajili ya taifa lake? Wanaweza, lakini wakikaa pembeni wanaelewa, yes, mwanaume kweli huyu kafunga mkanda. Lakini hawawezi kujitokeza mbele kwa sababu washatengeneza taswira kwamba sisi tunamchukia huyu mtu. Lakini wakikaa pembeni wanasema dogo kweli anakamua. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo yani haikwepeki. Watu wao lazima wawepo. Hata mwenyewe kila siku anasema tukikaa naye, watu wale lazima wawepo ili mimi nisogee. Sio kila siku usifiwe. Sio kila siku usifiwe. Wewe umekuwa nani? Kanumba watu tulikuwa tunambeza marehemu Kanumba. Umeelewa vizuri? Watu walikuwa wanambeza kweli kweli, wanamshindanisha mpaka na Ray, wanamshindanisha na watu ambao hawaeleweki. Lakini leo Kanumba hayupo, kafumba macho. Watu ndio wanaona thamani ya Kanumba, marehemu Kanumba. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo bado labda mpaka afumbe macho ndio tutaiona thamani yake.
Zari, tukiachana na uzazi mwenza, anamshabikia Diamond kweli?
Sana sana. Hela shule na watoto wake anapata wapi?
Sasa amsupport sasa kwenye muziki wake.
Anamsupport.
How?
Anamsupport sana.
Kivipi tena?
Yaani kwa shida si inakuja sisi mpaka tupostiane. Umeelewa vizuri? Mpaka tupostiane. Ukisema Zari amsupport Diamond, hata Diamond mbona hamposti Zari? Umeelewa vizuri?
Tunazungumzia kumsupport kwenye muziki.
Anamsupport kwa sababu huko ukiangalia TikTok wanacheza sana na watoto wake nyimbo za Diamond. Anamsupport sana. Yaani Zari katika ma ex ambao wanamsupport Diamond, Zari yupo. Miongoni mwa ma ex Zari yupo kwa kiukweli.
Ambaye hamsapoti kabisa nani? Katika maex zake.
Nani? Nani?
Katika maex zake ambaye hamsapoti kabisa nani?
Ma ex ambayo amsupport.
Eh. Eh.
Mimi naona Tanasha kama yani yuko na mambo yake. Yaani Tanasha yani sio mtu ambaye anarekodi nyimbo sio na Tanasha.
Ana shobo yule.
Not shobo kwa sababu bado huduma anapata na wanaongea vizuri kama familia. Kwa hiyo yani kwa wimbo yani nyimbo hizi sijui, lakini Tanasha anaonaga mara nyingi yeye hivyo ana dunia yake nyingine.
No shobo.
Sio shobo bwana. Ukisema shobo ni mtu ambaye hataki kumjulia hali kwa chochote. Yani ange
Katika wanawake wa Diamond, Tanasha kanyooka.
Tanasha kanyooka kwa sababu ya biashara. Umenielewa vizuri? Labda kwa makubaliano yao wao wenyewe wawili, umeona, sijui wamejiwekana misingi gani, lakini Tanasha ukisema kanyooka, mimi nataka mwanamke ambaye mwanamke kweli kweli, mwanamke na ngai, yule ambaye hataki hata huduma ile nini inaitwa nini, huduma kutoka kwa ex, kwamba mimi najizatiti, naweza kumhudumia mtoto, naweza kufanya chochote, naweza kufanya chochote. Lakini Tanasha roho yake na alivyo vinafanana. Tanasha anakuja sasa hivi kakawa familia kabisa, mtoto anamleta, anapewa gari ya kwake pale, akija Tanzania gari yake ipo tu, anazurura nayo. Kwa hiyo ukisema kanyooka, naona ni mtu ambaye anakuja Tanzania anaendelea na hamsini zake. Kusapotiana kwenye biashara ni makubaliano ya watu wawili.
Kwa majina naitwa, kwa wanaonifahamu wengi wananifahamu kwa G Wholesale, ni CEO wa G Wholesale China. Tunahusika na uagizishaji wa bidhaa mbalimbali kutoka China kwa bei za jumla. Yaani Kwa wafanyabiashara wadogo au wakubwa, tunaagiza bidhaa tofauti tofauti kwa bei za viwandani na tunazingatia quality ya mzigo. Yeah, ndo kitu ambacho tunazingatia. So kwa yoyote ambaye anahitaji kuanza biashara, chimbo ndo hili. Tunapatikana hapa Sinza Kijiweni, mataa kabisa. Ukishafika hapa utaona mabango yetu. Tuko hapa tunawahudumia vizuri kabisa. Tunawapenda wateja wetu, karibuni sana muagize mizigo. Tunaagiza mizigo yote. Ukiangalia kwenye peji yetu pale tunakuwa tunapost mizigo ambayo ipo kwa oda kwa muda huo. So karibuni sana kwa wale ambao wanahitaji kuanza labda biashara au wanahitaji bidhaa kutoka China kwa bei ya jumla. Sisi ndo tupo tunahusika na hizo biashara. So karibuni sana, kwa uaminifu mkubwa tunafanya kazi vizuri. Karibuni.
Na swali, mnajitofautisha vipi na wafanyabiashara wengine? Kwamba sasa mtu akisema akisikia leo duka lenu anajua bana utofauti wa wafanyabiashara wengine na hawa ni vitu tofauti kabisa, yaani kitu cha special ambacho kinaweza kumvutia mteja akashawishika akaja kununua product kwako.
Kwanza sisi bei zetu ziko ni affordable kwa kila Mtanzania ambaye anahitaji kuagiza mzigo au ambaye anahitaji kufanya biashara. Lakini pia tunazingatia quality ya mzigo. Hiyo ni changamoto kubwa sana kwa wafanyabiashara wanaoagiza bidhaa kutoka China. So tunazingatia quality ya mzigo, kile ambacho tunaposti ndio kitu ambacho tunakileta. Yeah.
Hello, mambo vipi wateja wetu? Tunapenda kuwakaribisha sana kwenye brand yetu ya Planet Shopping na G Wholesale siku ya leo. Mbele yenu ni Planet Shopping. Tumewaletea jambo nzuri sana kwa siku ya leo. Siku ya leo tumewaletea jambo nzuri sana mbele yenu, ambapo tupo na mgeni wetu hapa. Tutamintroduce kwenu kama influencer wetu wa duka letu, mall yetu mpya kabisa hapa Sinza. Sasa tunaomba sana wateja wetu na wateja wa Planet Shopping na G Wholesale mwepo karibu nasi sana ili tuweze kufanya jambo nzuri sana na jambo liwe kubwa ili tuwafikie watu wote kwa wepesi na mpate huduma nzuri, kwa kila mtu apate huduma nzuri na muweze kufaidika na brand yetu ya G Wholesale na Planet Shopping. Tunapenda sana kuwakaribisha. Mbele yenu tupo na Lokole, Juma Lokole. Kwa hiyo huyu ni influencer wetu na mtakuwa mnapata information nyingi sana za kwetu kupitia kwake. Kwa hiyo tunakaribisheni sana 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 na tunaomba support yenu ili tuweze kufanya kazi nzuri. Tunapenda kuwakaribisha zaidi maana duka letu tunajihusisha na kuagiza mizigo kutoka China. Na tunapoagiza mizigo tuna brand mbili ambapo imesimama sehemu moja. Kuna G Wholesale na Planet Shopping, ambapo G Wholesale ndo huyo hapa na Planet Shopping ndo mimi hapa ninayezungumza. Sasa tunapoagiza mizigo wote mnaweza mkaconsult sehemu yoyote ile, huku au huku. Kwa hiyo muwe free sana, tunaagiza bidhaa zote kutoka China kwa bei nzuri sana, bei za viwandani, ni jumla na rejareja. Sasa kama unahitaji kuanza biashara, hii ni fursa nzuri sana kwako wewe Mtanzania kuanza biashara. Na unapoanza biashara sio lazima uanze kwa mtaji mkubwa. Bei zetu ni very reasonable. Unaweza kuanza kwa mtaji wowote ule, tukakuguide namna kufanya hadi ukafikia malengo yako. Kwa hiyo tunawakaribisheni sana kwenye brand yetu ya Planet Shopping na G Wholesale. Tunawapenda sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.